Okay, so leo nimesema nataka tuangalie price action. Nakumbuka kwenye session za huko nyuma nilielezea price action, ila leo nataka niangalie price action into a simple way ya kuanalyze na jinsi gani ambavyo unaweza ukaichambua pair na ukapata opportunity ya kuingia sokoni kwa kupitia price action. Wakati fulani naweza nikasema price action ni kama mzizi au ni kama kitu ambacho trader yoyote wa forex ni lazima akijue ili aweze kuweza kutrade katika soko hii, katika soko la forex. So ni kama kitu fulani ambacho ni very basic na ni muhimu sana kukijua, kwa sababu ni lazima kwa namna moja au nyingine, hata kama unatumia strategy gani, ila utakitumia katika kufanya kwako analysis katika soko zima la forex. So price action inakuwa ina base vitu vikubwa vinne, sawa, na lazima hivi vitu uvielewe, sawa. Kitu cha kwanza ambacho price action inakiangalia ni support and resistance, sawa. Kitu cha pili ambacho ni lazima ukiangalie ni trend line, na kitu cha tatu lazima ukiangalie ni candlestick, na kitu cha mwisho cha nne ambacho ni cha muhimu kukijua au kukizingatia unapokuwa unafanya analysis zako ni price action pattern. Price action pattern, na mara nyingi zinakuwaga ni reversal patterns ambazo mtu unapaswa kuzizingatia sana unapokuwa unafanya analysis katika soko hili la forex kwa kutumia hii njia ya price action. So nitaenda kukiongelea kimoja kimoja, nitaenda kukiongelea jinsi gani ambavyo unaweza ukakiangalia na ukaanalyze kwa kutumia hivi vitu vinne na ukapata entry ya kuingia sokoni. So pair ambayo nitaenda kuitumia ni NZD JPY, na kwa sababu most of traders ni traders wengi wa forex ni day trader, sawa, au ni intraday traders, nitatumia time frame ndogo kuanzia daily kushuka chini, kwa sababu most of us tuna analyze soko hili la forex kwa, naweza nikasema kwa siku, yaani tutafuta opportunity ya siku. Ni traders wachache sana ambao wana swing, sawa. So kitu cha kwanza ambacho nilisema ni support and resistance, sawa. Sasa kama wewe ni intertrader, ni intraday trader, that means unatafuta siku ya, yani unatafuta opportunity ya siku. So unaweza ukaliangalia soko kwa nini ambacho kimefanyika kwa mwezi mzima, au kwa mwezi mzima wapi kulikuwepo ni the highest point ambapo price ilifika na wapi kulikuwepo ni the lowest point ambapo price imefika. Unaweza ukaangalia support and resistance kwa kubase daily time frame, weekly time frame au monthly time frame, sawa. Sasa mimi nataka niangalie kwa mwezi uliopita wapi kulikuwepo ni highest point ambapo price ilifika na wapi ilikuwepo the lowest point. That means the highest point au sehemu ya juu ambapo price ilifika itakuwa ni resistance na the lowest point itakuwa ni support. So ninachofanya nitaenda kwenye weekly time frame hapa, sawa. Nikishaenda kwenye weekly time frame kama hivi, ina maana kila candlestick moja hapa inaonyesha ni wiki moja, sawa. So hii hapa ya mwisho, hii nyekundu hapa, hii ina maana ndo wiki hii ambayo imeisha, sawa. So nitahesabu candlestick nne ambao candlestick nne zitaonyesha ni mwezi. Kwa ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, sawa. Naomba nitoe hii kwanza ili nisije kuchanganya. Okay, sawa.
Tunahesabu candlestick nne: moja, mbili, tatu, nne. Sawa? Ukiangalia hizi candlestick, wapi kulikuwapo ni the lowest point? Sawa, ina maana kama ni candlestick nne, tunaweka hapa, mpaka wetu ni hapa. Tunaanza kuliangalia soko kuanzia hapa mbele kuendelea. Sawa? So kitu cha kwanza ambacho tunaangalia ni where is the highest point ambao price ilifika. Sawa? The highest point ambao price ilifika, tunachukua mstari wetu unaonyesha ambao unaonyesha resistance ni hapa. Sawa? Na lowest point ambao price ilifika ni hapa. So tunaenda kuweka hii hapo ni resistance, hii hapa ni support. Sawa? Hii hapa ni support. Okay, sorry. Hii hapa inakuwa ni support yetu. Sawa? So bado tupo kwenye kipengele cha kwanza cha kuangalia support and resistance. Then baada ya hapo tunarudi kwenye time frame ndogo kama daily ili kuweza kuziangalia vizuri zile support and resistance zetu na jinsi ambavyo zime play out. Sawa? So hii inaweza ikawa tofauti kidogo na vile ulivyozoea, ila ninajaribu kuliangalia soko kwa mwezi mmoja uliopita, support na resistance yake ambayo imetengeneza. Huu mstari niliochora hapa, huu ndo unaonyesha utenganifu wa mwezi mmoja uliopita. Yaani sitaki kuangalia sana huku nyuma, nataka kuangalia kwa mwezi mmoja uliopita wapi kulikopo ni support na wapi kulikopo ni resistance. So baada ya hapo na zoom out vizuri ili kuliona soko vizuri. So hapa ndo kulikuwepo ndo resistance yetu na hapa chini ndio support yetu. Then baada ya hapo unarudi kwenye time frame ndogo zaidi ambao let's say labda 4 hours. Sawa, ili kuweza kuleta muonekano fulani ambao ni mzuri wa soko. Then una zoom out vizuri ili kuweza. So kwa mwezi mzima price imeshuka mpaka hapa chini ikashindwa kutoboa, na price ilipandisha mpaka hapa juu ikashindwa kutoboa ikarudi. Sawa? So kama unavyojua kwamba tabia ya thamani ya fedha katika soko la forex, na tukiwa tuna analyze kwa kutumia price action, naamini kwamba kitu ambacho price ilikifanya itarudia tena kukifanya hicho hicho. Sawa? Ndio maana price action yenyewe inakuwa inaangalia price kipindi kilichopita na kipindi kilichopo ili kuweza kupredict kwamba price itaenda wapi katika kipindi ambacho kinachokuja. Sawa? So baada ya kuwa umeanalyze support and resistance, major support and resistance kwa mwezi mzima, unaweza ukaziangalia minor support kama humu humu, hizi zote ni minor support ambazo unaweza ukazi consider. Sawa? Lakini nimejaribu kuziangalia hizi main one. Sawa? Then baada ya hapo, kitu cha pili ambacho tunaangalia kwenye price action ni trend line au trending. Je, soko lilivyokuwa lina trending? Na kuangalia trend line au trending of the market, tunakuwa tunaangalia higher highs na low highs au low low na low highs. So ukiangalia hapa utaona kwamba soko lilikuwa linapandisha, likashuka, likapandisha na likashuka. So kwa namna fulani unaweza ukasema ni aina fulani ya trending market, kwa sababu price ilikuwa inatengeneza higher higher, higher low, higher higher, higher low, higher higher, higher low, higher higher, higher low, higher higher. Sawa? So ukiangalia kwa urahisi unaweza ukaona kwamba unaweza uka apply trend line kwa sababu kuna point ambazo zinaweza zikatengeneza trend line. Kwa mfano, unaweza ukachora trend line hii hapa. Kuna trend line. Kumbuka masharti ya kuchora trend line, hakikisha kwamba zile point mbili za kwanza unaunganisha point mbili za kwanza kama hivi. Sawa? Kwamba nimeunganisha pointi hii na hii hapa, then hizi nyingine zinakuwa zinafuata. So ukiangalia hapo, ina maana kwamba price ilivyokuwa inapandisha ilikuwa inapandisha kwa kuheshimu trend line. Sawa? Na baada ya kufika juu trend line price ilipofika kwenye resistance, price ikarudi chini na ikavunja trend line yetu. Lakini tukiangalia hapo inavyokuwa inashuka, nayo inashuka in terms of trend line. So unaweza uka apply tena trend line hapa, Ukachora trend line hii hapa ambayo nayo ikaonekana tu vizuri kwamba price ilikuwa inashuka kwa kufuata trend line. Sawa? So trend line inatusaidia vitu vikubwa viwili. Moja ni kujua uelekeo wa soko na kujua kama soko linabadilisha uelekeo. Sawa? Kwa mfano, price ilivyokuwa inapandisha hapa, imepandisha imepandisha, ilikuwa inaheshimu hii trend line. Sawa? Mpaka ilivyoenda kwenye resistance na ikarudi na kuivunja. So inapoivunja inatupa ishara kwamba uelekeo umebadilika na soko limebadilisha uelekeo wake. Kama ilikuwa linapandisha, maana limebadilisha uelekeo wake, limeanza kushuka. So trend line inatusaidia hivyo vitu viwili. Then inavyoshuka, price inatuonyesha bado inashuka kwa sababu bado inakuwa inaheshimu trend line. Itatuonyesha kwamba inabadilisha uelekeo wa soko pale tutakapoona kwamba hii trend line mpya ambayo tumeichora itapokuwa imefanyaje, imevunjwa. So kwa sasa hivi tuna expect kwamba price itaendelea kushuka mpaka hapo ambapo itatuonyesha kwamba inabadilisha uelekeo wa kushuka kwa kuivunja hii trend line na kuanza kutengeneza uelekeo mwingine. So kitu cha pili ambacho tumeweza kukiapply ili kuweza kutafuta entry katika soko ni trend line. Lakini unaweza ukashuka kwenye time frame ndogo zaidi kama 1 hour ili kuweza kuona kama trend line yako inaheshimiwa vizuri. Then kama unavyoona price inaonyesha bado inaheshimu trend line vizuri kama ambavyo unaweza kuona, excuse me, kama ambavyo unaweza kuona. So tunategemea kwamba price itaendelea kushuka mpaka hapo ambapo tutaona kwamba hii trend line imevunjwa. Sawa, mpaka tutakapoona kwamba hii trend line imevunjwa, then hapo tutaanza kuelewa kwamba uelekeo wa soko umebadilika. So kumbuka kwamba hicho ni kitu cha pili ambacho tuna kiapply kwenye price action. Kitu cha tatu ambacho tuna kiapply kwenye price action ni candlestick. Sawa? So kama ambavyo nilielezea, candlestick inajaribu kuonyesha au ni kama lugha ambayo tunatumia kuisoma kulielewa soko. Sawa? Kwamba hizi candlestick zinatuonyesha vitu vikubwa viwili. Vinatuonyesha kama price ina momentum au kama price imeishiwa momentum. Sawa? Ina maana kama ina momentum, that means uelekeo huu ambao soko unaelekea nao utadumu kwa muda mpaka hapo ambapo soko litabadilisha uelekeo. Na kama candlestick zitaonyesha kwamba momentum inapungua, ina maana automatically itaanza kutuonyesha ishara nyingine zinazoonyesha kwamba price inaweza ikabadilisha uelekeo wake. Sawa? So ziko aina mbalimbali za candlestick, sitaweza kuzirudia kwa sababu nimeelezea kwenye video iliyopita, nimeelezea moja moja. So hapa unabidi uwe unaangalia candlestick, sawa, ili kuweza kupredict uelekeo wa soko. Kama ukiangalia hapa candlestick ambazo zina rangi nyekundu zinaonyesha bearish candlestick, yani candlestick ambazo zinashuka, na candlestick hizi za kijani zinaonyesha a bullish direction, kwamba hizi zinazoshuka zinaonyesha kwamba soko nguvu ilionao katika kushuka, na hizi za kijani zinaonyesha kwamba soko linavyokuwa linapandisha. So ukiziangalia hizi candlestick, sawa, ukiziangalia hizi candlestick utaona kwamba candlestick ambazo zinakuwa zinashuka zina body kubwa kuliko candlestick ambazo zinakuwa zinapandisha. Yaani candlestick zinazopandisha body zake zinakuwa ndogo, na mara nyingi zinaonyesha kama vitu zinatengeneza kama doji. Kama ukiangalia hapo kuna doji nyingi, na body zake bullish ni ndogo ndogo ukicompare na bearish ambazo body zake ni kubwa. So hii inatuonyesha kwamba is a downward momentum, au uelekeo wa chini bado ana nguvu, au bearish bado ana nguvu ya kulishusha soko, kwa sababu ukiangalia bulls wanavyolipandisha soko, candlestick zao zinakuwa ni ndogo ndogo sana. Sawa? Candlestick zao zinakuwa ni ndogo ndogo sana. So hii inatuonyesha kwamba bado uelekeo wa chini bado upo.
mpaka pale ambapo tutakapoanza kuona kwamba bulls au candlestick za kijani zinakuwa ni candlestick kubwa na candlestick za kushuka zinakuwa ni ndogo ndogo. So unabidi uangalie formation za candlestick ili kuweza kujua kwamba uelekeo wa soko na candlestick mbalimbali kama doji au engulfing na vitu kama hivyo. Lakini kitu kikubwa ambacho napaswa kukiangalia au kukiconsider sana ni candlestick zinapokuwa zinakaribia kwenye trend line. Sawa? Kwa mfano, tukirudi nyuma kidogo, hizi candlestick hapa ambapo price bado ilikuwa inapandisha. Sawa? Ilipofika hapa, candlestick ambazo zilikuwa zinakuwa formed za kupandisha zilikuwa ni ndogo ndogo kucompare na huku nyuma. Sawa? So ukiangalia kwenye hizi maeneo kama hizi za resistance na support au kwenye trend line, price inaporudi kwenye trend line, ndipo ambapo tunakuwa tunaziangalia candlestick. Je, ni candlestick gani ambazo zinakuwa formed kwenye hayo maeneo? Je, ni candlestick ambazo zinaonyesha momentum au ni candlestick ambazo zinaonyesha reversal? Kama ni candlestick ambazo zinaonyesha reversal, that means kwamba price itageuza au itabadilisha uelekeo wake na kuelekea uelekeo mwingine kulingana na momentum ambayo ipo katika soko husika. Kwa mfano ukiona kama hapa price ilifika mpaka hapa juu, then ikatokea kama hii ni engulfing, hii kwenye zile forms za humu. Ukiangalia humu utaona engulfing zinatokea kwamba price ilikuwa inapandisha then ikashushwa kwa engulfing, na hapa napo price ilikuwa inapandisha ikatokea kitu kinachoitwa engulfing. So ikitokea engulfing, ina maana inatupa nguvu ya kufanyaje, ya kuingia sokoni na kusell au na kuweka order ya kusell. So candlestick ni za muhimu kuzisoma na kuzijua ili ziweze kutusaidia katika kuanalyze soko hili la nini, la forex. So kitu cha mwisho ambacho ni cha muhimu kukijua ni tunasema ni price action pattern. Price action patterns kama head and shoulder, double top, triple top, zile reversal patterns, sawa, tunakuwa tunaziangalia kwenye maeneo ya support and resistance na kwenye maeneo ya trend line ili kuweza kufanya prediction kwamba soko litaelekea wapi. Kwa mfano ukiangalia hapa kuna some patterns kama hapa naona kitu kama, ukiangalia hapa tunaweza tukasema hii ni head and shoulder, hii ni head, hii ni shoulder, labda shoulder ya huku likopo liko chini kidogo likatokea kwa hapa, sawa. Lakini nahisi ukishuka kwenye time frame ndogo zaidi unaweza ukaziona pattern vizuri zaidi. Ngoja tujaribu kuangalia tuweze kuona. Okay, kwa mfano hapa very clear. Kwa mfano hapa naona double top na ni eneo la kwenye trend line. So ukishaona hii double top ambayo imetokea hapa, that means kwamba this is an opportunity au ni entry point yako ambayo unaingia sokoni. So hizi reversal pattern mara nyingi tunaziangalia kwenye maeneo haya ili ziweze kutusaidia au kutupa entry katika tunapokuwa tuna analyze katika soko zima la forex. So baada ya kuviangalia hivyo vitu vinne, tunaweza tukawa tumepata picha ya pair kwamba uelekeo wake utakuwa unaelekea wapi. So kulingana na hii NZJPY tunaona bado price inaheshimu trend line. So that means tutazidi kuifuatilia mpaka pale ambapo tutaona kwamba price itaivunja hii trend line na kubadilisha uelekeo wake. Lakini tunaona kwamba soko linashuka lakini linaikaribia support. Lakini kumbuka kuna support nyingine ambayo iko hapa ambayo nao unaweza ukaiconsider hii hapa, sawa, ambayo tunaweza nikasema mimi ni minor support, kwamba Probably kama soko linashuka, minimum target yako itakuwa ni hapa, kwamba ikishafika hapa unaweza yani kwa mfano kama ungeiwahi ilivyogusa hapa kwenye trend line au ukasubiria irudi tena kwenye trend line, baada ya kugusa trend line ikatengeneza reversal pattern kama head and shoulder, double top au any reversal pattern, then ikianza kushuka, ina maana utashuka nayo mpaka itakapofika hile eneo. Sawa. So price hapa inaweza ikafanya vitu viwili, inaweza ikaenda hapa ikarudi kwenye trend line then ikashuka, au inaweza isifanye hivyo ikaamua kushuka moja kwa moja. So hivyo vitu vyote ni vitu vya kuviangalia, lakini according to price action inatuonyesha kwamba soko bado lina opportunity ya kushuka na linaweza likashuka mpaka hapa then likaendelea mpaka huku chini. Sawa. Then ukaangalia kwamba candlestick ambazo zinaweza zikawa formed hapo zinaonyesha nini. Kama zitaonyesha bado zina momentum kubwa kwamba zitakuwa na uwezo wa kuvunja, then utaingia nayo. So hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kuliangalia soko hili la forex kwa kutumia simple means ya price action. So price action ni njia ambayo unaweza ukaitumia yenyewe kama yenyewe. Kuna traders ambao nawajua wanatumia yenyewe kama yenyewe, au sometimes unaweza ukaitumia kwa kuichanganya na strategy nyingine ili kuweza kukupa matokeo mazuri zaidi. So hii ni sehemu ya kwanza ambayo nimeelezea kwa kifupi jinsi gani ambavyo unaweza ukaitumia price action kuweza kutafuta entry ya siku au kutafuta opportunity ya siku ambayo unaweza ukatrade katika soko hili la forex kwa kutumia opportunity hiyo. Lakini bado tuko katika mfululizo na video nyingine zitakuja. Nia ni kufundisha strategy tatu. Tutafundisha price action, tutafundisha market maker na tutafundisha na Elliott Wave. Kwa nini nataka nizifundishe hizi strategy zote? Kwa sababu ni strategy ambazo zinaingiliana na kwa sehemu fulani zinakuwa hazipingani sana. So kama utakuwa una swali usisite kutuuliza. Usisahau kushare na kusubscribe channel yetu ili usiweze kupitwa na mafunzo zaidi katika biashara hii ya forex. Thanks so much na karibu.